Hello, habari ya asubuhi. Nimepata missed call. Mi niko sawa kabisa, sina neno, niambie. Habari ya madizi. Niko sawa, niko sawa mimi. Wewe ulikuwa unaniambia aje? Ah, surely. Unanipigia aje uanze kunipea mushene surely? Hmm? Kama tunaongea story, kama ni mimi umenipigia tuongee, si tuongee story yenye inahusu mimi ama wewe. Mbona unipigie uniambie story za Onji? Eh? Onji sasa anatokea hapa kwa conversation yetu. Hmm? Kitu ingine unachekelea Onji ati juu anasumbuliwa na rent. Unamchekelea aje juu anasumbuliwa na rent? Na wewe unaishi bado kwa sister yako. Hmm? Sasa yeye na wewe nani ako afadhali? Miaka 5 umekuwa kwa sister yako. No, acha niongee juu wewe ndio unataka mushene. Umekaa kwa miaka 5 kwa sister yako. Hata hujapata hata nini, hata rent ya pesa unaweza nini, miaka 5 hujasave hata pesa unaweza nini, unaweza lipa rent. So hii ni kumaanisha pia wewe ungekuwa hauna sister yako, pia ungekuwa unafungiwa nyumba. So acha kumchekelea ati juu ameshindwa kulipa rent. Mm. Juu wewe mwenyewe haujai lipa rent ukajua hiyo gharama. Haujai jiweka Nairobi, bado unawekwa Nairobi. Na uko na nguvu tu ya kuchekelea mtu anasumbuliwa. Si wewe atapata tu. Wewe sister yako siku moja atakukasirikia. Unajua utakasirikiwa tu ufukuzwe. Utaenda wapi? Na bye, usinipigie siku ingine kunipea mushene mimi. Sipendi mushene ya wanaume. Hmm? Au usikiangi hata mdomo yako haiko comfortable ukisema mtu. Maisha ya watu achana. Na ndio maana vitu zako haziendi vizuri. Juu umefocus tu na vitu za watu huku huku. Onji sijui ako na nini, Living sijui ako na Ben sijui ako na shughulika. Sasa umefocus na vitu, una focus na vitu za wenyewe. Yako unaachia na nani atafocus na yako? Nitaanza kuavoid simu zako. Mi mushene hapana, mushene hapana. Eh? Eh. Tacha,